Nkatho cia mwanya muno nontu bwa kwona kanya kwatana batwi ki mubango Inspiration Thursday, kana Alamisi ya kwithira tugiukiria nkoro cietu, bara twithira tukireta antu mwanya mwanya bara bethirite baikulukira tulono turito mbere ya bomba kwithira bagikinya o ara bakinyite kana ngono ira cii nyuma ya mauthiu yo yara twichie kana umbani bwo bura twithirite tukiona ntuku ya rwari. Mbita Winnie wa King'eru, twina muntu uti mugeni sana methone ya antu. Karibu sana, mwalimu.
Asante sana.
How are you?
I'm good kabisa. Asante sana kwa sababu ya kuja hapa na kunihost. Seme mugeni.
Turiaria Kimiru. Nketheria mutegeri Weru TV, muthiatiri wa mubango Inspiration Thursday, Na ubaire riitwa riaku.
Yes. Yes.
Yeah.
Mugeni Ah, good.
Na umite.
Thank you so much. Mugeni andu a Meru, kwa majina naitwa Nyaga. Ukiniruhusu naweza changanya na Kiswahili. Naitwa Nyaga Simon, CEO wa MIBS College, na safari yangu imekuwa mrefu. Nafikiri tutakuwa tukiongelelea safari yetu yangu, lakini siku ya leo kuna mtu atakuwa inspired, maybe kuna mwenye ame lose hope na anaona maybe kama maisha imefika mwisho, anaona ni kama saizi ako almost to give up, lakini hii siku ya leo ni ya kupeana hope na tuta inspire someone. So asante sana kwa sababu ya kunihost. Yes.
Na ndikuromba Kimiru kingi ya Kiswahili.
Kimiru ni sawa sawa.
Aya, mutegeri Weru TV, twi live tere cia Facebook, nombe kwithira wituthiatira no kana ukethira no uri, no withire witwandikira kiuria giaku kana kiuntu bura withirite wicemania burito uturone bwaku.
Yeah.
No ringienda kwerwa ari, no kethira ututhiatirite ukurukira TV yaku, nombe kwithira twandikira kiuria yaku ukurukira namba yetu ya SMS 40188, 40188, ankethira nkithoma kiuria kiaku. Na itukwenda kumenya ina umite, buciari bana, Ka background kenu, Kaunja.
Yeah. Yeah, yeah. Okay. Niseme kwanza the reason why Kiswahili kitakuwa kingi. Me, my original, I originally from Nyandarua County. That is my county. Huko ndiko nimezaliwa. And that's where I've been brought up. Though originally tulikuwa tumetoka Embu, but sasa hapo ndipo nimekuwa brought up na like, nime grow up in Nyandarua County. And then in a very humble background, ile background ya wazazi wana struggle. I'm the first born among, we are five in our family. Na ni ile tu tuna struggle hata kupata food. I remember growing up, mom ndiye amekuwa akienda anatafuta vibarua kututafutia food ya, na kwetu watu hawakuwa wanalipwa na, in those days they were not being paid na pesa. Walikuwa wanalipwa na food. Anawekewa waru, anakuja tunakula. So tulikuwa na challenge ya pesa na ikawa shida sana hata kwenda high school, kwa sababu mimi nimeenda tu place inaitwa Turasha, is in Nyandarua County, deep in Nyandarua County. Na nikaenda nursery hapo, primary na in a local primary school. So high school ikakuwa challenge kuingia kwa sababu sasa we did not have cash, but I thank God kwa sababu my grandmom aliuza kang'ombe during the second term of the wenye tulikuwa nao class 8 walipoingia second term, akauza ng'ombe, akapata some cash, akapeleka. Then from there, na mimi sasa nikawa na support payment ya my fee through kufanya kazi kwa shule na bursaries na usaidizi kutoka kwa marafiki na also family friends mpaka nikamaliza. Na nilipo
Riu wathirie ku?
High school. High school, form 4. Na sikuweza kumanage, nilikuwa nimeongoza, but sikuweza kumanage kuingia campus. Nilikuwa nimemiss na 1 point. So nika decide kurudia, nikarudia tena form 4. Na venye nilirudia sasa nikakuja nimepita. Na nikaenda university. So university nikakuja Kenyatta University. Na hapo ndipo nilienda Nairobi, niseme my first time.
Nairobi.
Yeah. Na kwenda safari ya mbali, that is. Na ikawa sana nakuja KU na hapo huko mpaka ndio naishi sasa. So nikaanza kuadapt new life. Na nikaanza nirudi nyuma kidogo. Venye nilimaliza high school, niliengage so much na kusaidia mom kufeed the family.
So what I did, nilikuwa nasikia deep in me niko na business, niko na kaubiashara.
Biashara.
Yeah. So nikaanzia from my home area kununua cereals. Kwetu kuna a lot of maize. So nikaanza kununua maize.
Riu ukuthiria university kana?
High school, form 4.
Wathiria form 4.
Yeah, nikaingia into business. So nikaingia into, nikaanza kufanya biashara kidogo, kununua maize from the village, naipeleka in the market. Na ikawa sawa, nikaenda nikafungua shop. So nikatafuta supplier walikuwa wananiletea. Na mpaka nikakuwa na watu sana. Ile shop nilichukua ilikuwa kubwa. So nilikuwa nauza vitu za duka na hoteli na cereals. So nika employ watu wawili. So hapo ndipo nika
Wari a miaka iana riu?
19, already 19 years.
19?
Yeah.
Oh, wow.
So nikaanza kuona biashara ikakuwa sawa. Actually, nikiingia university, nilikuwa nimetoka hapo kwa that business. Na ni vile nilikuwa nikaambiwa sasa huwezi ukaoperate business ukiwa university. So ikabidi niuze the whole shop, but it is still there even now. Mwenye niliuzia naye alinitunza vizuri. Nikauza and then nikaingia university. Venye niliingia tena nikaendelea na entrepreneurship. Nikarealize hata kama ni kusoma, bado I need to support mom akiwa nyumbani. So nikaendelea na tubiashara huko university. Lakini ile nilifocus nayo sana ni online. Nilikuwa na work online. So my dream ika shift from kusaidia mom kufeed the family to nikaanza kuwa na goals in life. Na the first goal ilikuwa I want to buy a car. It was a crazy.
Wi university?
Yeah, sasa ni first year in university. After nimeintroduciwa working online. So ilikuwa ni a crazy dream 'cause we even never had, we had a small house at home na hakukuwa mpaka na njia ya gari inaweza pita ama even parking or, but I dream nikasema now, besides now helping mom kufeed watoto wetu, acha sasa nianze kufikiria venye naweza nunua gari, ni wa surprise home. Nikafanya kazi na bidii, nikafanya na bidii nikiwa second year.
Na no kuthoma.
Third year, nikawa nimeaccumulate some good cash, I bought a car. So nikanunua gari na nika fulfill my heart desire. But bado nikaendelea kufanya side hustle na some many places. Nilikuwa na, for example, yenye nilifanya nayo sana ni Equity Bank, nilikuwa nawasaidia ku market account. Na I did so well such that wakati nilimaliza, wakati I made the branch yenye nilikuwa na support ikuwe among the leading in the region kwa kuuza hizo account.
Yeah.
So of course there was celebration and nikapromisiwa permanent job. Na nilipo graduate, walinipea permanent job. Although university mi nilikuwa na train kama mwalimu, a teacher, maths business.
Ukithoma bado?
Yeah.
Ama?
Nikisoma nikiwa university.
No ukurutana.
Mi nilisoma, I'm trained teacher. So nilikuwa nimetrainiwa maths business. So, but bado nilikuwa nafanya marketing kwa Equity Bank. So after kugraduate, they absorbed me as they promised, or kama vile walikuwa wamesema, wakani absorb permanent sasa. Na mi huwa nasema nilitarmac for, juu niligraduate on Friday, and then Monday nilikuwa permanently employed. Nasemaga nilitarmac for 2 days. Na one day nilienda church, ilikuwa Sunday. So nikaingia hapo, nikatumwa upande wa Chuka, nikafanya, nikajikakamua tu, nikafanya, nikalize within 2 years, nikalize, nikakuja, nikalize, nikafanya masters upande wa Chuka University, nikamaliza. Nilipomaliza, nikaanzisha immediately, nikaanza nikiwa kwa bank, nikaanza kuwa na lecture Chuka University kama part-time lecturer. Na ikafika wakati sasa nika shift, nikapata greener pasture. So nikatoka huko, nikapata an organization, ikaniambia, "Sasa, how much are they giving you?" Nikawaambia my salary, wakaniambia, "Tunataka kukupea three times." Nikawaambia, "Okay, nitakuja kesho asubuhi." So I left that organization, nikaenda to another one. Nikakuja nikafanya huko. Nilikuwa nasimamia region ya Meru. Nikafanya and then bado nikifunza kama part-time lecturer. Na hapo ndipo sasa dream ya kuanzisha institution ilikuja, after kuona maybe venye watu wana struggle wakigraduate wanaenda nyumbani kutafuta kazi, na nikafikiria, hapana, sifai kukaa ati nafunza wanafunzi huko university wakigraduate, they are so desperate. Wananiambia sasa tu connect kwa job. So nikafikiria, what if sasa nianze something to do with entrepreneurship? Watu wakisoma wajue wanaweza jiajiri wao wenyewe.
So nilipokuja Meru with that company, so the dream ya kuanza institution ikakuja. Na hapo ndipo sasa MIBS College ilizaliwa. That was 2017 ikianza. And so far, so good. We thank God. Yeah.
Na ki rugendo rwaku, okay, Nukwelewa Kimeru gia?
Yes. Kabisa, 100%. Kuongea ndio inakuwaga noma kidogo, but with the time sasa nitakuwa nimeiva. Yeah.
Ki kukura gwaku gaita kau gukura, itukona ukwambiriria business wina 19 years.
Yes. Yes.
Bado ukuthiria form 4 that time. Kinya utaukuma ki
Nilimaliza na 18 years, form 4.
19.
Yeah.
Na wathiria ukiambiriria business yaku.
Yeah.
Imbi bio biongo biokuchililie kubwithia business at that early age? Maybe ni background, kendo support family, kana is that dream, kana iyo calling ya businesses?
Sana, kiria kianguciririe mono ni background. Yeah, tondu menya mom alikuwa na struggle sana ku provide food. Na hiyo ilikuwa naona, like, we also have a dad, but due to his condition hakuwa anaweza kuparticipate so much ku earn the daily bread. So mi nikaona, acha nisaidie mom. So hiyo ndio sana sana ilinichangia. Otherwise, kitu ingine tena ilinivutia, nilikuwa nasikia mama alikuwa ananiambia from nikiwa mdogo that you are a business person. Alikuwa na, 'cause herself, she's a business lady. Alikuwa na once in a while, anaingia kwa soko na she used to make some good profit. Anaingia for a short duration, alafu anaacha, anaanzisha. So she used to tell me that, "Mi naona you have taken after me, you are a business person." So alikuwa ananimotivate and I used to feel in me that, hii kitu mama amekuwa akiniambia, one day nitai practice. Lakini sana sana ilikuwa ni kumsaidia now to put food on the table. Na hiyo ndio ilichangia sana kuona kwamba high school, they really struggled. Actually, the bigger portion of the high school fee, I struggled to pay nikiwa bado huko. So nilianzia, and even to, vitu kama dressing myself, kujinunulia nguo nini, hizo nilianzia tu nikiwa primary. So ni background. Kuona background, they are not able to provide, na mimi niko sawa, niko na nguvu, kama ni kwenda vibarua, I can, naweza enda nifanye. And then another thing yenye ilinichangia sana ni sikuwa na ile courage ya kuborrow. Nilikuwa, sijui, but sijui kama ni to be brought up ama ni mimi mwenyewe, but nilikuwa satisfied with what I have. So singeweza kuborrow hata my relatives. Nilikuwa najaribu sana, me I get mine, nikuwe satisfied with that. So nilikuwa nang'ang'ana sana pia mama asifike hiyo level ya kuborrow. So hiyo ndio sana sana ilikuwa inachangia.
Yeah. Maybe ki ukura gwaku, kuthoma, yeah, kwambiria businesses wiri o munini, kwina memories iria withira winacio, maybe wela kiontu bukona, o muntu nethere na gantu kara ka happen uturone bwawe, maybe kararituria nkoro eku.
Yeah. yeah,
Sometimes ni ati memories ijia iria wela kio ukaririkana na ugaikwa no lazima wite ambere. No utwikie tu memories tu.
Memories iria ciahana tarĩ my inspiration. They inspired me a lot.
Yeah.
Muno muno ni kuna season kwari na ukame sana. Remember, ngwiciria ndari class 6. Na kwari so dry. So mom ni astrugglire muno kuona food. Riu athiaga kundu kuraihu muno. A village that is far, inaitwa Mumui, is quite far from my home. Na alikuwa anavuka mto na ni quite a distance, several kilometers. Na alipoenda, alikuwa analipwa na viazi, viazi kidogo tu. Alilipwa na viazi anakuja. Na sisi, I remember like a specific time, tulichangamkia hiyo food sana. Sijui kwa nini, I also, sijui mbona wale watoto from humble background bado pia wamebarikiwa na appetite. I noted that because tulichangamkia tukamalizia. So yeye hakupata food, na alienda, alikuwa the whole day kwenda kutafuta. So hiyo kitu ikanitouch sana, nikauliza, na hakuongea.
So I was so much touched na nikasema sasa, as the first born, 'cause mimi nilikuwa nimeongoza kuchangamkia, I must do something. So hiyo iliniguza pamoja na kuona struggles zingine, kama for example struggles za kulipa fee, 'cause ilifika mahali sana nikakuwa afraid to the school. Juu sasa hata wakinifukuza mimi nilikuwa tu within. Ningefukuzwa shule tu naenda upande wa kitchen ama naenda mpaka shambani. So nilikuwa naona hata nikienda home hakuna usaidizi nitapata. So tu na relax tu shule. Naenda naona deputy alikuwa from my home area. So alikuwa ananijua. Naenda namuelezea mi nangojea tufunge nikuje unipee job. So nitalipa fee.
Yeah.
So hizo zilichangia sana. Zilichangia sana ku work hard. So nikaanza kutamani, nikienda college, sitatamani kurudi nyumbani.
yeah,
Kukaa huko, kwa sababu na hivyo ndivyo huwa naambia many young people, kuna ile comfort zone ile inakuwaga nyumbani. Unaprovidiwa food, wazazi wanakuchukulia tu wewe ni mtoto. Na hiyo inafanya mtu tu akuwe mtoto, aremain mtoto hata akiwa over 18. So me I felt huko hakuna comfort. And the first motivation yenye unasikia at 19 yenye nilienda kufanya business, nilienda a distance far from home, mbali kidogo na home, na nika rent nyumba. 'Cause nilikuwa nataka, natafuta means zote za kutoka home. So nilienda huko, nika rent, na nyumba ilikuwa imeshikana na shop. So nilikuwa nakuja tena home kama kutembea, ama wao wananitembelea hapo kwa shop. So at university tena venye tulikuja nikaona niko hostel, na tukimaliza tena narudi home, nilirudi mara moja. Nikasema hapana, sitarudi tena. So kurudi tena university second semester, nilikuja nikahire nyumba outside. So nikawa sasa nakaa nje. Na hiyo imenisaidia sana, 'cause ilifanya nitoke kwa comfort zone ya nyumbani. Nikaweza, na nikaanza, mi nilianza sasa kudeal na landlord hiyo at 19. Hapo sasa, na nikawa sasa nishazoea. Hata nikija Nairobi, KU nilikuwa sawa. Nilikuwa niliweza kutafuta nyumba na nikaipamba vizuri, na nikawa natia bidii. So kulingana na venye nilikuwa naona tunakaa nyumbani, sikuwa so comfortable kuwa among, kukaa hivyo, nilikuwa tu nitoke, alafu nianze kuwasaidia. Yeah.
Na ki yau yonthe ututariria, yeah, mantu yegie background, yeah, mathina jaria bwakurukire, jaria wona family ikurukire, especially your mom. Kwi gintu gia kwaya inya.
Yeah.
Kila mtu nethere na gantu kara the source of his or her strength. Imbi bia kwaya inya uwe na boku? Utakue nkoro, kinya wacemania na mainda maya maingi, utakue nkoro.
One ni encouragement from my mom. Mom ni encourageaga muno. Akanjira, "You'll be a senior person." Riu ndingia stopire before I become a, okay, even right now I'm still in the journey. Ona umuthi ni anjiraga. On Sunday tulikuwa naye. Na akinjira, "Bado safari yako inaendelea. Na you are on the track." So, alianza kitambo. Alianza, I remember even I was in class 3. Yeah, nikifanya homework tukiwa naye, I remember, hapo ndipo alianza kunimentionia. Juu aliona nashikashika hesabu, akaniambia, "By the way, your destiny is so big and you are going very far." Akaanza kuni-inspire. Akaanza kuni-inspire. Another thing yenye imeni-inspire sana ni breaking limits za families. So naona in my family there is an uncle, my dad, brother to my dad, ambaye alikuwa manage kwenda university. Na all the other people, hakuna mwingine alikuwa amekaribia hapo. So I felt I should break this limit. Nafaa kwenda ni, juu yeye alienda akapata degree. Nafaa niende nipate degree more than yeye. Nipate degree ya pili, ya tatu. Na pia ni bado within my nuclear family, nikuwe the first person to have a car. Na nikuwe pia ni break limit kwa hao wenye wananifuata. Wasi stop small. Waende kama wamepita. Na I want to tell you, Shiro, wakati nilimanage kuingia university, si watoto wetu tu, my brother na sisters, ambao nili-inspire, yeah, mpaka my cousins. 'Cause baada yangu, niko na about six of them sasa, ambao wameenda university. Na before then, tulikuwa tu, hata ukimaliza form 4 uko sawa. So, kuinspire hao watu wengine wenye wako nyuma yangu, Nayo ilikuwa inanimotivate na nikasikia I should press on na I should not stop at a small level. Mpaka saa hizi haijawahi kuwa, sijawahi kubali kuwa limited by anything. And I will actually tell you, at some point, wakati nilikuwa nafanya kwa hizo kampuni zenye nimefanyia kazi, nikakaa hivyo nikafikiria, hawa watu wananilipa ni sawa, lakini mi contribution yenye nasikia ikiwa ndani yangu na what mom has been telling me, sitawahi fika my potential nikiremain hapa at a salary. So nikasema, "Hapana, let me risk." Again, mi niko risk taker, I can risk kabisa.
I know.
So like, ile job niliacha ili nikuwe ni serve full time kwa MIBS, nilikuwa napewa big salary with good services, driver, gari, nini. But nikasema, "Hapana, hii salary yenye wananilipa ni kwa sababu wanaona kuna income a lot I'm making for this company. Na mimi mwenyewe if I dedicate hiyo time, kuna watu naweza pea the same salary." Actually, hivyo ndivyo nilienda nikaambia human resource one day, nimwambia, "Ile mnanilipa, I really appreciate, lakini nipee time. Kuna mtu nitalipa the same amount, kwa sababu what I feel in me is so much." Na naona saizi imekuwa tethered, like venye unafugilia mbuzi, inaweza kula tu within the circle. So acha tu nikate kamba, ni whatever will happen, happen. So mi nikatoka na ikanikaukia sana, cause nilikuwa nimezoea salary. Ikanikaukia almost, tukakaa for like 5 months bila hata kulipa house rent. But me, my vision, nikasema mi sirudi nyuma na sita. Na wakajaribu kuniita back, kampuni zingine wakajaribu kuniita, nikawaambia hapana, nilitoka kwa salary consciously na sitarudi, acha niende ni employ some other people. Na hapo ndipo nikakaa, nika struggle kabisa, na right now as we speak, I'm a proud employer of over 90 people, yeah.
90.
Yeah. And I feel, na nasikia bado safari inaendelea. Na God willing, I'll create jobs to many. Na mpaka nifike mahali ya kupeana the salary that I was given. I'm not, I'd even build. Yeah.
Personally, you inspiring me. Muntu atiachekia challenges iria ukurukire, especially kuma ki kwandikwa twita ki companies ciaku.
Yeah.
Maybe kwi challenges wakurukire that time.
Yeah.
No twike kietu challenges tu.
The employee. Yeah.
Ki kuma ki naro ukona mushara umunene, ki wita nare ndi yo inyo ugaitwa gantu. Yeah.
The main, one before challenges ni there were, kwari na benefits. Ndaenjoyaga muno. Number one, ni ndaranaga muno on the management, how management, ndendaga gwikara muno near the management in every company. Nginya ndandikirwo ya mbere, Equity Bank. Ndendaga gwikara muno near the management. I see how they are doing things. Na nilikuwa nakaa tena karibu na employees, nisikie their complaints. Juu sasa kuna every company, let me tell you, every company, what I have come, especially zenye nimefanyia kazi, I've noted employees hawakuwagi satisfied.
Yeah, sure.
Na I also noted, na my first employer, some of the lessons zenye nililearn, kwamba watu wanakuwaga so desperate wakati hawana job, na wanaonyesha hiyo desperateness during the interview, na waonyesha their ability and capability to work, unaona? But the moment they are given position, they, within a short time, wana sink to comfort zone. Na anasahau alikuwa desperate some days before. Unaona?
Yeah.
Akisink to comfort zone, anaanza kunyorosha the employer. Anaanza kusema, "Hey, employer anafaa mi kuwa handled like this." Unaona? Sasa, hiyo nilinote, nilisoma huko. So nikajua hata wakati nitakuwa na my own company, ama wakati nitakuwa na my own employees, watakuwa tu wanafanya tu mikutano na wananyorosha hivyo. So hiyo nilijua, but then I came to realize kwamba ukisolve problem, ukiweza kusolve problem, you'll get income. Kwa sababu niliangalia hizi kampuni zenye wameniajiri, how are they making income? Kwa sababu wana solve problem ya wananchi. Na nikakuja kuona when I solve problem, nitakuja ku create more jobs. So challenges zenye zilikuwa zinaingia ni challenge to do with, sana sana challenge ya salary ya pay. Kwa sababu sasa when you pay, wakati nilikuwa naona Kama for example, my first employer, nilijulikana nafanya kazi kwa bank. Na kulikuwa na the societal expectation, eh? Na society sasa nayo ilikuwa hata saizi maybe nafikiria wanakupea pressure. Wakisikia unafanya kwa bank, lazima they expect you like you must be in suit every day. Na wana expect uko na pesa, because you are managing money. So every function lazima uattend, na lazima uattend in a good way. Kama venye pia huwa tuna expect when we see Shiro right now, being in a very big screen like right now, there's a big expectation. So hizo zilifanya nisuffer sana kwa sababu nilikuwa naona ideally, when you are employed, kama for example, tuseme ukiambia mtu hivi nalipwa 50,000, is good amount, na is a big amount especially kwa village, huko kwetu, watu wanaweza wana scream. What they don't know ni kwamba ile kitu inanifikia out of that 50,000 ni almost half of it. Kuna so many deductions zenye zinafanywa, almost half. Na ikinifikia tena, kuna, niko na nyumba, unaona zile vitu society ina expect nikae nazo, ni live in a good house, nivae vizuri. Yeah. So at the end of the day, I noted that after payday, 2 weeks after payday, nilikuwa zero. 2 weeks after. So naenda back to the employer for an advance, for salary advance, na hiyo ndio challenge moja ilifanya nione hii kweli is a tethered, I'm being tethered here. Kwa sababu 2 weeks I'm going back to the employer, sasa nataka advance, niweze kujisatisfy. Because there are so many demands, na kuna vile nafaa kukaa. Nikakuja kusema, no, hii life sasa itabidi sasa ni go to an extra level. Number one, ningetaka vile tu naweza ni produce employers na nibadilishe mindset ya watu. Si lazima wakae kwa employment, wanaweza kuwa employer. Na pia mimi wale employee Mungu atanipea, niwaweke in a good environment. Siwezi nikasema naweza wa satisfy financially, kwa sababu financial satisfaction ni personal. Lakini nitawapea financial guidance, financial counseling, mtu a live within their means. Yeah. Na at least hata wao wenyewe niwapee freedom, bado wakuwe my employee na pia entrepreneurs. Niwapee that freedom. Manake pia mahali nimefanya kazi, hiyo ilikuwa challenge, tulikuwa tunakaziwa sana. In almost all the companies nimefanya kazi, haikuwa inakubalika ukuwe na a side business. Unaona? So like even hata wakati nilikuwa na bring up MIBS, nili bring up, 'cause nili bring up nikiwa in an employment, lakini venye ilikuja kujulikana, hawakufurahia. So hiyo ni kitu niliona, nikasema mi actually nilikuwa nimeambia Mungu, ukinipea an organization, unipea employees, the first thing nitawapea freedom. You can go, hata mkitaka kuduplicate what I'm doing here, I'll give you the guidance. You go and do it, but as long as it does not affect your operations, yeah, your day-to-day of operations. Unakuja una deliver kwa wanafunzi vizuri, I will do that. Na so far, I thank God kwa sababu nimeweza kumentor like eight people ambao wanafanya what I do today in different parts of this country. Wow. Na zimesimama. Yeah.
Urakara u maybe antu ba gossip what you're doing.
Yes.
Ba criticize.
Yes.
Maybe bakoa time, baua atumwe one year. Atafunga.
Yeah.
Like, itwithira tugikwa miario imingi muno kiri antu, yeah, kiri anthu. Yeah. Kaita karia wambiririe untu buku.
Yeah.
Urakinya antu au.
But the good thing, Shiro, ni due to my family background, I distanced myself from friends. So from kitambo, from, let me say from even primary school and high school, I've never had, like, a very close circle of people ambao wanani update what the other people are saying. Unaona? So mi nimekuwa all along, even today, nimekuwa, things may be happening outside there, but sijapata a close updates, mtu wa kuniinform. Mi sasa mi naendelea tu kufanya, but I try my best to do the right things, the right things. So hata zikikuwa criticized, sipatagi update sana ati kitu imekuwa criticized. But now, what happens ni, mi nilikuwa so much dedicated that I'm venturing into business. I mean, I was aware kwamba ukiventure into business, kwanza kuna promises. Na ukinikubalia naweza mention kwamba before ni decide kuanza, nilikuwa nimecreate some network. Na from the friends na network yenye nilikuwa nimecreate, I was very sure I would get 300 students. The first time, juu nilifungua April, nilijua May nitapata 300 students. Na nikatafuta a big hall. Lakini to my surprise, I got zero during the intake. Hata mtu wa kupitia, kuuliza what is happening here. Tumeona boards, tumeona new thing happening, even neighbors, hata hawakuniconsole. Mi nilishinda hapo hiyo siku ya intake na my secretary, tulishinda hapo mpaka nikasikia nikiwa so down, so down, like nikashindwa surely.
Zero.
Yeah, zero. No even enquiry, even a call. Unaona, nilikuwa nimechapa kazi, nilikuwa nimefanya a lot of PR outside there, I got zero. Na mwezi ikaisha, mwezi yote ya tano, zero. Nobody is passing by. Nikasikia hapana.
Nati wikakua?
Yeah, nikasikia,
Nati wikakua?
Nilikuwa nasikia, no, I can close, 'cause if anything, niko na salary on the other side. Na nikasema acha tu niendelee kung'ang'ana. Mwezi wa 6, nothing is happening. Hakuna kitu. So I knew very well, hata kama sina mtu anani update, but I knew people are now very much happy outside there. Yameanza sasa, lakini hakuna kitu inafanyika. Huyu atafunga tu. Unaona? So what happened July, one girl akapitia, akakuja aka-inquire. Na sasa mwenye alikuwa secretary juu naye alikuwa very creative. Akamwambia sasa, sijui kama ni creativity ama ni uongo, akamwambia, "Tuko na class kubwa, wewe register, hao wengine utawapata." So na akaregister, na akaanzisha class, alikuwa anafanya part time hivi.
Yeah.
Tukamfunza akiwa peke yake. Na nikangojea sasa intake ya September, zero. Ikakuwa worse than even May.
No mwaki uria uraigire.
Na in short, I completed one year with one student.
With one student.
One student.
Inspiration.
One student. A whole year of 2017. Yeah. Nilikuwa na one student. Na wakati nilikuwa to a point of giving up, nikasema, "Let me do one more thing." Kwa sababu my passion and na what is in my heart is to see nime change mindset ya watu na wameanza kuwa self-employed. Yeah. Let me do one more thing. November of that year, nikazunguka high school. Na I thank the principals wa wenye walikuwa Meru County by then, wakanipea audience. Wakanisikiza, wakaniambia, "Ingia uongee na wanafunzi." Na nikaongea nao, I went to over 100 schools. Na nikaongea na wao, nikawish success. January 2018, they came 70. So mpaka nikaenda nikajipea ka off sasa. Na sasa, since then, ikaanza ku take shape. Okay, I came to resign from my job June that year, but at least tulikuwa tumefika 100.
Ya bank, ya bank. Banking.
Hapana, the second mahali nilienda after bank.
Oh.
Nilienda to another company. Wenye walinilipa three times what the bank was paying me. So nilikuja kutoka hapo June of 2018. After sasa niliona shule isha form shape, niko na eight staff, niko na over 100 students, na nikatoka sasa. But what I want, ile kitu nilikuwa nataka kumention, ukiangalia the level at which the college is right now, there was a great price that was paid, 'Cause kurun for one year, ni run for one year, na expenditures za hiyo institution, they were going close to almost 100,000 every month without any student. Nilikuwa na all the reasons za kufunga. Na actually, one of the, ile kitu ambao nilifanya, nili keep secret to my close family, especially my mom. Hakujua. 'Cause nilijua yeye alikuwa anataka nikuwe very safe. So sikuwa nataka ajue kuna kitu nimeanza na inanipea challenge. So nili keep very secret. Ni very few close friends walikuwa wanajua what I'm doing, eh?
Yeah.
Sasa, na what the struggles that I'm going through. But mi nilienda tu nikang'ang'ana na nikatokelezea. And sasa after that, after now sasa tumeanza kupata the students, eh. Hapo sasa ndipo nianza kuona sasa, oh, kumbe mpaka nao mabeshte sasa wanatokelezea kunicongratulate, "You have done well," unaona? But when I was during my downtime,
You were alone.
Yeah, even my phone haikuwa inapigwa nini, nilikuwa tu hivyo.
I know.
But sasa later, sasa ndio, but nikasema no, 'cause mi nilikuwa nimeamua najituma and I have to achieve my objective. I have to continue. Yeah. So I want to encourage someone mwenye anasikia ako na passion ya kuanza something.
Yeah, sure.
What you do ni, kwanza angalia, is hiyo kitu nataka kuanza ita solve problem ya mtu? Kuna mtu atafurahia ukifanya hivyo. That means saizi haufanyi, huyo mtu hafurahii. Ama ile kama anapata hiyo service, haipati kulingana na the best level. So go and start. And when you don't procrastinate, usiseme nitaanzisha kesho kesho. Start now. Start with what you have. Na usitake ati ukuwe na, watu wengi wanalimitiwa na capital. Anasema, "Mimi siwezi nikaanza something because I don't have capital." Today, we know you don't have to have capital, unafaa kuwa nayo, but si money, si lazima ikuwe money. Capital ya idea. Ukikuwa na capital idea, you are good to go. Just have an idea and then go and start with whatever you have. Now, watu outside huwa wanaona. 'Cause let me tell you, wakati during my 1 year of struggle, someone saw na akaona this guy is so serious na anajituma sana. Hata kama assume, na sikuwa na a lot of money by then, someone came along, akaniambia, "Sasa mimi nimeona what you are doing and I'm ready to do partnership." And he came with some good cash, akani boost, na tukapeleka college at a very great height.
Wow.
Unaona? So vile huwa nasema ni, naambia the young people, usikae home ati juu na bado huna pesa. Ile kitu inakulimit si pesa, ni idea huna.
Idea.
Ukipata a good idea, let it move. A small inch ya kwanza, utapata mtu mwenye anakuja, anakusupport. Na akikusupport, then mta continue. 'Cause it's one thing to have an idea and another thing to start. Na mi huwa nasema, kuna watu wengi wako na cash, but they don't have idea.
Sure.
We kuwa na hiyo idea, na mtu mwenye ako na pesa akuje, the owner of the idea ndiye anaitwa CEO. The owner who owns the idea. Na sasa ukikuja kukua backed up na financial na partner, then you are good to go. You feel good when your idea is solving problem and it's making people to smile. Yeah.
Nyaga kaita karia atiki biashara ciawe, yeah, atiki mantu ya uritani, na ithera ri?
Sorry?
Kaita karia utiki mantu ya business, kaita karia utikuthwaniria mantu ya companies.
Yeah.
Unafanyanga nini?
Nakuwaga na my family.
Oh.
I have a family.
Yeah.
I have a lovely wife. Na niko na watoto. Na pia I'm an investor. Nimeinvest in several places hivyo. So, na sana sana, sana sana much of the, naweza sema like 80% nikuwaga na my family. Na unataka to spend much more time with them. I have boys, born I bring up na a girl. So nataka to we spend some good time with them.
Yeah.
Na hata wakati naenda kwa my investments, nataka tuende pamoja na wao. Na pia napendaga sana, sana, sana to be a blessing to the community. Like, this week, Sunday yenye imepita, I went back to my home and I had a big surprise. Nakuwaga na so passionate na old aged.
Yeah.
Wale wazee. So nilikuwa nimeorganize, especially from my home area, nilikuwa nimeorganize a group of them.
Yeah.
Na naenda nawa surprise, so something yenye huwa nafanya very often. So napendaga sana wakati nafanya those charity, naenda bado na my family, wanaenda wanaona what I'm doing. Lakini bado nakuwaga na some leisure time. During my leisure time, napenda some, there are some things that I love so much, like swimming. Utanikuta nikiswim sana.
Yeah.
Na, Yeah.
swimming.
Lakini si sana sana hanging out with friends. Hiyo you may not find out me hanging out with friends.
Mbaile rutere rwa SMS mbere nkwa kanya wariria muntu uria ukwenda kwambiriria business, na atikumenya na atia umba kwithia akibwithia.
Yes.
Kinoti Titus, this is very inspiring from CEO Kinoti. Congratulations, our HR. Kwa, this is very inspiring story of resilience. Hats off to you, sir. Kwa follow from Meru Town. Big up, sir, for such encouraging words. Karen Katha, a very inspiring following nikiwa shule, Kiokwa watching from shule. Good job, our CEO. Wow, this is a real story. Love the effort of this giant man. Kuokwa watching from Runogone.
Good job, keep it up. Peter Mbatia watching from Meruton, kiongozi, amazing, ikiwa kwa wow. Na kwi muntu maybe aukirire rukiri ichi rwari ntuku ya kukiria nkoro, na no kwithire na kwaga na ati ombikia kwithira akiambiriria businesses ciawe, kiwambiririe ichikwamire, arikwa kaba barekanire acio. Ariria muntu inspire.
Thank you.
Atakwe nkoro. Yeah.
Thank you so much. Mbere nyambe njuge there is hope. As long as you are breathing, as long as, angĩkorwo nĩ ũhotire ku wake up, nĩ ũkĩrire wega, that means there is a lot for you to achieve.
Yeah.
Na number two njuge, ziba, hinga matũ maku from discouragers.
Sure.
There are so many people, 90% out of 10, nine of the people around you, they will be happy to see you down.
Yeah.
Down flat. Having nothing, and they will celebrate. That is why the breaking news ya something negative about you inakuwaga so sweet. Na itakuwa broken by a close friend mwenye ako karibu na wewe.
Yeah.
But if when you achieve, very few people will celebrate or congratulate you. So mi nataka kuambia, your success is your own decision. Make your own decision that I want to succeed without checking what your friend is saying, without, and then there's, allow me, we need to say that kuna some mistakes zenye huwa tunafanya kwa business tukianza, na zinakuja kutu affect sana sana sana, especially starting a business juu ya makasiriko. Kuna mtu alikuwa ameniajiri, nimesema sasa sitaki hiyo majob, mimi naenda kuweka business. Na naonaga mpaka kwa group mtu akiniuliza, "Niko na 100,000, ni biashara gani poa?" Ukisikia mtu akiuliza hivyo, whatever you will start itaanguka. 'Cause the first inspiration ya kuanza business inafaa kuwa, nimekuwa nikiobserve watu wako na hii challenge, na nimeobserve for long, and I want to come in and solve. So you are very specific. Si lazima ati ikuwe ni you are doing something new. Inaweza kuwa ni kitu imekuwa ikifanywa, inaweza kuwa even ni shop ya hii ya sukari na nini na the normal shop.
Yeah.
But mahali unakaa, unaona watu wanatreatiwa vibaya. Customer service ya mwenye ako na shop hapo is very down. Wewe useme, "Me, I'm going, I'll give the people the best customer service." So that is your inspiration. That's what you want to do. I can assure you, if you do that, your business will not come down. Mi naweza ambia mtu, go back to the drawing board. The reason yenye ilifanya uanze hiyo business. Count the reason number one. Count the reason number two, the reason number three. Ukiona among the three reasons, kuna one of the reason ni you want to make money, you want to buy good car, you want to buy land, that business will go down. Among the three reasons why you started the business, inafaa kuwa about others. What you want to do about others. You want to change their lives, you want to create jobs, you want to have a smile to someone.
Yeah.
Kama the top three reason is about you, you want to make money, you want to make more profit, that business will not go far. I'm sorry to say that. But every business yenye umeanza, hata kama hukuanza in a good note, you can correct right now and it can move forward.
Yeah.
What I can tell you ni commit your ideas to God, be very close to God, kwa sababu Mungu, what we never know is that our God ndiye huwa ana command customers to come to our businesses.
Yeah.
Mi naweza fanya marketing, lakini siwezi nikaenda nichape mtu nimwambie kuja ukuwe student wa MIBS, hapana. Lakini Mungu ndiye huwa ananong'onezea our hearts, anamwambia, "Enda kwa huyo, huyo mtu nimeona intentions zake, they are genuine and they are okay." So commit your ways to God, na whatever you make, ukimake some cash, jua you have an invisible partner, that is God, ambaye amecommand customer kuja. Usikule peke yako, kula naye. Najua kuna kuwaga na so many discussion about kutoa kwa church ama nini, that is upon your own. Lakini make sure you consider that invisible partner who is God, ambaye amecommand customer to come. And another thing, be ukue joy, na uombe baraka from the parents. Hiyo ni kitu nime notice, especially the young people wengi wana ignore. So you may not succeed na unaweza struggle sana if you don't have blessing from the parent.
Yeah.
Their nod, I normally say nod from parents is nod from God. Ukisikia wamekwambia, "Go and succeed," bas, you're good to go.
You're good.
And you don't command them. Huwezi ukaamka asubuhi, you know, waambie, "Mom, mom, mi nakwambia nibariki leo." No, you do, unamfanyia kitu kizuri.
Unamsurprise. Tulikuwa na Mother's Day on Sunday, unamfanyia kitu kazuri, anakubariki. So when you do those things, you're good to go.
Okay.
Yeah.
Thank you.
Asante sana.
Asante sana nontu bwa kwia kwariria Mumiru na gukiria nkoro cia antu babaingi. Mutegeri wa Weru TV, ndi na mo kwithira ugitika kiatite kumankania na ara umite na ara uciariri, background ya na ara umite, akire kutuma kana kia bata mono iyo wichiitikirie na uwe nkwenda ku make a step ahead, na nkethira ngikinyaniria iroto biakwa na ngikinya o ara nkwenda kwithira ngikinya. Mbita Winnie wa King'eru, tucemanie Alamisi wingi ki mubango uyu Inspiration Thursday kana Alamisi ya kwithira tugiokiria nkoro cietu. Ithira wina kaita kea.